Huduma za uhakika. Wananchi wanachotaka kutoka kwetu ni huduma. Haitoshi kujitetea tu. Mimi hivi, mimi hivi. Tunataka huduma kweli. Umeme ni huduma, maji ni huduma. Lakini hakuna sababu kwa nini huduma zisiwe bora, hakuna sababu kwa nini mashirika haya yapate hasara. Lazima kuwe kuna mpango, mpango unaoingia akilini watu wakielezwa. Kwa mfano, nimeambiwa mimi kila mwezi idadi ya pampu zinazoungua ni nyingi sana. Tatizo ni nini? Tatizo ni fluctuation ya umeme wa ZECO. Sasa huwezi kutatua tatizo kama hilo kwa kuendelea kununua pampu. Utakwama tu. Unaambiwa kwa mwezi tunaunguza pampu 30. Wewe una uwezo gani wa kununua kila mwezi pampu 30? Na hiyo sio ufumbuzi. Wabadilisheni pampu zenu kupeleka kwenye sola zote. Huo ndio ufumbuzi. Ufumbuzi wa aina mbili. Utaondoa kuungua kila siku, lakini utaondoa na bili ya ZECO. Mpango wa kuondokana na matatizo haya, kuwa na pampu mpya za sola, kuwa na water heads ambazo sasa hivi kila pahali hazipo, kuwa na matenki ya kuhifadhi maji ambayo hayapo. Kuna baadhi ya pampu yana pampu direct kupeleka kwa watu. Pampu kama hiyo itaishi kwa muda gani? Ni vyema tukajua kila shirika changamoto zake. Kila shirika liweke bayana changamoto zake na hatua gani zimechukuliwa kutatua changamoto hizo, na nini kinachotakiwa kutoka serikalini juu ya changamoto hizo. Changamoto ukibaki nayo halafu shirika likaendelea kupata hasara, maana yake ni kwamba hujatusaidia bado. Lazima tuzijue changamoto, lazima zitatuliwe changamoto, vinginevyo shirika litaendelea kupata hasara. Mimi sipendi kuwa na mashirika yanayopata hasara. Ikifika sehemu tukiona ni mzigo kwa serikali, hatuna sababu kwa nini tusiiachie sekta binafsi. Yako mambo ambayo hayawezi kufanywa na sekta binafsi, hayo yataendelea kubebwa na serikali, lakini kwa faida. Hakuna sababu, mimi sioni sababu hata moja ya shirika lolote liwe linatengeneza hasara. Hakuna sababu. Mfano nilitoa juzi wakati nazungumza na waandishi wa habari, ZAA. ZAA kuna wakati tulikuwa tunawapa mishahara. Sasa imagine ni kwa nini viwanja vya ndege vipate hasara? Kuna ndege zinatua zinalipa, kuna fedha zinakatwa wasafiri wote, kuna wale watu wanaofanya ground handling wanalipa, kuna parking inalipwa. Kwa nini kuna hasara? Ni uendeshaji tu, hakuna sababu nyingine inayoingia akilini. Na tuliposimamia vizuri wanapata faida kubwa in billions. Inamaanisha tatizo ni utendaji. Yako mashirika niliyoyataka yajiendeshe kibiashara, hatutawapa tena sasa fedha, tutawapa dhamana wakakope wajiendeshe. ZMUX ni moja katika mashirika hayo. Mnafanya biashara kama wanavyofanya mashirika mengine, mtapewa dhamana, nendeni mkakope mfanye biashara.